Vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye RECAP na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupiga stori za kiburudani, au sio bwana eh? Nataka niwatofautishie show kali, show bora na show ya kawaida. Msanii yoyote anayefanya show back vocal, yani mziki unapigwa kwenye flash au kwenye CD, kwenye flash, yani mziki unapigwa na DJ alafu yanafuatisha mziki, hiyo ni weak show, yani hiyo ni show ya kawaida mbovu, yani sio quality show. Lakini ukiona msanii ana perform kwa kutumia live, vifaa vya live, anapiga live aidha kwa kutumia live band, hiyo ni quality, hiyo ni show yenye quality. Lakini ubora wa show utategemeana na wewe unaendanaje na bendi yako, kwa sababu msanii anaweza kafanya show akawa na bendi lakini akawa haendani na bendi inavyopiga vyombo, unaelewa? So msanii akiwini kwenye kufanya show inayoendana na vyombo, hapo tunasema msanii amefanya show bora. Msanii kuingia na maparashuti, kuingia na mapikipiki, kuingia na helikopta, hizo ni mbwembwe tu. Anaweza kaingia na vile vitu vyote, lakini show ikawa ya kawaida. Nimegundua watu wengi hawajui show bora ni ipi. Yaani watu wengi hawajui. Msanii gani ana perform hana hata dancer, anaimba tu peke yake. Hiyo man, ubora wa show ni live show ambayo inatumia live band. Burna Boy ana live band yenye watu zaidi ya watu 100. So usije kuona Burna Boy anaimba peke yake yuko juu ukasema labda show ya kawaida kwa sababu yuko peke yake. Ubora wa show unapimwa kupitia vyombo, kupitia live. Mtu anapiga live, sauti inasikika vizuri kwenye speaker kwa kutumia vyombo. Vyombo vinasikika, vyombo vinaendana na beat. Hapo tunasema msanii amepiga show kali kupitia live band. Sasa kupitia show za Afro Nation nilimwona Alikiba ameulizwa kuhusu Diamond kufanya show mchana, lakini pia Chris Brown kucheza wimbo wa Diamond kwa Masaba. Mimi nisikilize kitu kimoja. Alikiba hapo amebeba vivuli vya watu hawa. Alikiba kama msanii, lakini Alikiba kama mkurugenzi, mmiliki wa media, CEO, wao wanamuita rais wa Crown. Kwa alikuwa amebeba vivuli viwili, kivuli kama msanii, lakini kivuli kama mkurugenzi. Ukija kivuli kama msanii, hapo tunasema sasa hivi wasanii wetu wamekuwa. Kivuli cha msanii, wamekuwa matured, wamekuwa kimaono, kifikra. Kwa sababu niamini mimi, mziki usipokuwa na upendo kwa wasanii hauwezi kwenda mbele. Imagine mashabiki wa Alikiba, mashabiki wa Harmonize, wa Rayvanny, mashabiki wa Diamond wakaamua kusapoti wimbo wa msanii mmoja, tupo mbali sana. Na hiyo yote inaletwa na upendo. Alafu watu wasanii kuonyesha upendo haimaanishi upinzani unapotea. Nielewe? Haimaanishi upinzani unakufa. Upinzani unapimwa kutokana na ubora wa kazi wa msanii husika. Kwa watu wasanii kusema, Alikiba akaanza anataka kutafuta suluhu na Diamond na nini. Issue sio kutafuta suluhu au issue ni ugomvi. Issue ni kutafuta upendo kwa wasanii wetu. Niamini mimi, laiti wasanii wetu wangekuwa na upendo, mziki huu ungekuwa mbali sana. Mziki huu ungekuwa mbali sana. Ingawa mgogoro wa Alikiba na Diamond umesaidia kwenye kutengeneza competition kwenye muziki. Huo ndio ukweli. Kwa Alikiba ameonyesha maturity, ameonyesha ukubwa, ameonyesha ukuaji kwenye upande wa sanaa kwanza kama msanii. Sababu akiongea kama msanii amefurahi na anasema yeye mwenyewe anatamani, na hakuna msanii asiyetamani kuona wimbo wake unachezwa na mtu kama Chris Brown. Hata mimi, anasema sasa na nukuu, hata mimi natamani siku moja wimbo wangu uchezwe na mtu kama yule. Of course, Chris Brown ni msanii mkubwa sana, msanii ambao wasanii wengi, watu wengi Marekani wanasema laiti isingekuwa ugomvi wake na Rihanna, laiti asingempiga Rihanna, Chris Brown ndio angechukua mikoba ya Michael Jackson. Yaani Chris Brown ndio angekuwa msanii bora wa muda wote mpaka sasa hivi. Ila ule ugomvi wa kumpiga Rihanna ilimpunguzia credibility, ilimpunguzia heshima, ilimuondolea mashabiki wengi ambao walikuwa wanamsupport. Laiti isingempiga Rihanna ule ugomvi wake, leo hii Chris Brown tungekuwa tunazungumza kitu kingine kabisa. Ni msanii bora. Imagine kaanza mziki lini mpaka leo Chris Brown yuko consistency Kwa wimbo wa Diamond kuchezwa na Chris Brown imeleta heshima kwa mziki wa Bongo Flava, imeleta heshima kwa wasanii wa Bongo Flava, imeleta heshima kwa msanii husika. Hakuna msanii asiyetamani wimbo wake uchezwe na mtu kama Chris Brown. Hakuna. Even Alikiba anatamani. Yeye mwenyewe anakuambia. Kwa sharo sana Alikiba, lazima kwa ukubwa wako uonyeshe upendo kwa msanii mwenzio. Diamond ni msanii mkubwa sana, Alikiba ni msanii mkubwa sana. Wakiunganisha nguvu wako mbali. Laiti wangekuwa wako kibiashara. Laiti wangekuwa wapo kibiashara. Niamini mimi, waunganishe nguvu, watoe ngoma, wasanii wa Nigeria watatuogopa sana. Laiti Alikiba na Diamond wakae kibiashara, waamue wafanye tour ya kibiashara, wa Nigeria watatuogopa. Sasa kama tunataka kweli kucompete na wa Nigeria, Alikiba na Diamond watengeneze project, either project album ya kwao, either tour. Itaheshimika sana, wataogopeka sana katika bara la Afrika. Watafanya tour kubwa sana duniani. Tour itakuwa kubwa sana duniani. Sijui, lakini wao huenda wawazi sana kwenye upande wa kibiashara. Upande wa pili ni upande kama mkurugenzi CEO. Yaani ukiwa kama CEO unatakiwa unyoke. Ndio maana hata Diamond akiulizwa kuhusu Harmonize, kuhusu Alikiba, akiwa anazungumzia mambo ya media yake, akiwa kwenye event ya media yake, I say waga waga hamesap. Yaani lazima atampongeza Harmonize, lazima atampongeza Alikiba. Kwa sababu hiyo ni mindset ya kibiashara. Hutaki kupoteza watu. Nimeona mashabiki wengi wa Diamond wamempongeza Alikiba. Nimeona Timondi wengi wameposti ile interview Alikiba akimpongeza Diamond. Inawezekana kwa mara ya kwanza Alikiba amepostiwa na timu ya Diamond kwa mara nyingi zaidi. I think nyingine ilikuwa ni ile wakati anacheza nyimbo za Wasafi wakati yuko Nigeria. Mimi nimepita kwenye watu ambao najua ni manguli kabisa kwa Timondi, wameposti na wamempongeza Alikiba. Sasa hapo anachota upepo wa timu ya Diamond kupitia media yake. Tayari atachukua watu wa Diamond, mashabiki wake, wataipa heshima media yake, watampa heshima yeye, lakini even watu wa Diamond watakuwa wapo tayari hata kuiunga mkono media ya Alikiba kupitia tu hiki kimoja alichokizungumza. Kwa hiyo hiyo ni akili ya kibiashara, akili ya mfanyabiashara. Lazima utafute kuteka watu wa pande zote. Asingeweza kusema hamna. Ingekuwa zamani Alikiba kama msanii angekataa kulizungumzia jambo la kawaida, basi mimi nachukulia jambo la kawaida tu basi. Lakini nao ameshakuwa mfanyabiashara, mkurugenzi. Lazima uiongee kibiashara na uiongee kama mkurugenzi, kitu ambacho utavuta watu wa Diamond pia waje wasapoti jambo lako. Akimpongeza Diamond, hakuna kitu tuseme labda atamuongezea Diamond. Issue ni heshima, respect. Respect. Lazima uionyeshe heshima, ukuaji. Wewe ni kaka, wewe si ndio mfalme? Yes, onyesha ufalme wako. Mtu kafanya vizuri, mpongeze. Ndio alichofanya, kafanya vizuri, mpongeze. Hiyo tunasimwambia sharo sana Alikiba. Hapo umeonyesha ukuaji. Sio kila siku maugomvi, sio kila siku siwezi kuzungumzia hilo, siwezi kuzungumzia hilo. Ingekuwa ni zamani Alikiba wa kisanii asingelizungumzia hilo. Sasa hivi utazuia, yani uongee usiongee, huwezi kumzuia chochote Diamond. Huwezi kumuongezea chochote, huwezi kumpunguzia chochote. Yupo kule, ameshaenda. Kwa vitu vingine tu, yes, toa heshima. Toa heshima. Kwa sababu Tanzania, Afrika Mashariki, wasanii wenye fan base kubwa ni Diamond na Alikiba. Full stop. Hao ndio wasanii wenye fan base kubwa Afrika Mashariki. Inawezekana haijawahi kutokea wasanii kuwa na fan base kubwa kama Diamond na Alikiba. Kwa hiyo mmoja akizungumza jambo lolote kuhusu msanii mwenzake linakuwa habari kubwa, kwa sababu wana fan base kubwa, kwa sababu ni wasanii wakubwa. Diamond akiongea chochote kuhusu Alikiba ni habari kubwa. Alikiba akiongea chochote kuhusu Diamond Ni habari kubwa. Kwa hapo mazingira yanatengenezwa kibiashara, even hata watu wa media ya Crown watakuwa na uwezo wa kuwa interview watu wa Diamond, wasanii wa Diamond. Kama ilivyo media ya Diamond Wasafi inawa interview wasanii wa Alikiba, kina Abdu Kiba kufanya interview mara nyingi Wasafi. No more. Mimi nawaambieni hiki, Diamond na Alikiba watakuwa wanafanya biashara zinazofanana maisha yote. Hiyo ni akili ya kibiashara. Kwa nini wao wanafanya biashara zinazofanana? Diamond ni msanii, Alikiba msanii. Diamond ana lebo, Alikiba ana lebo. Diamond ana media, Alikiba ana media. Watakuwa wanafanya biashara zinazofanana kwa sababu ya kibiashara, kwa sababu ya upinzani wao. Kila mtu atataka kuzicompare. Sasa hivi Crown Media zimeanza kazi bwana, utaona. Si tuko wote, utaona. Watu watakuwa wanazishindanisha. Nani anatoa content kali? Nani hatoi content kali? Nani kamzidi mwenzake kwenye kipindi fulani? Nani kamzidi mwenzake kwenye kipindi fulani? Yes, this is the business. Ndio maana wanafanya biashara zinazofanana. Mziki mziki, lebo lebo, media media. Utanambia mwingine akija kufungua biashara fulani na mwingine atafungua biashara fulani, kwa sababu ndio soko lao lilipo. Upinzani wao ndio unawatengenezea biashara. Upinzani wao ni wa kibiashara. Upinzani wa Diamond na Alikiba ni wa kibiashara, na ndio maana wao wanafanya biashara zinazofanana. Upinzani umekuwa wa kibiashara zaidi, which is nice, nice kabisa. Na hiyo ndio inafanya biashara zao zinakuwa kubwa. Mimi nakwambia hiki, kila mmoja wale wasanii, kila mmoja anamtegemea mwenzake kwa sababu ya fan base zao. Watu wanawaza business, tutafanyaje biashara zetu ziende? Yes, hili bifu tulitengeneze kibiashara. Simple, ndo kinachofanyika sasa hivi. Angalia, kampongeza, habari kubwa. And Alikiba kumpongeza Diamond, big news. Why? Wao wameshatengeneza upinzani wao kibiashara. Simple. Kosharo sana Alikiba, umeonyesha ukuaji kwenye upande wa ukurugenzi, kwa sababu ni mfanyabiashara sasa hivi, umeonyesha ukuaji. Unataka biashara yako iende vizuri, isiwe na upinzani na mtu yoyote. Ukija kwenye upande wa kimuziki, inaonyesha maturity, kwa sababu wewe umeona hii ina faida kwa game. Kwa sababu mimi nakwambia kitu moja, Komasava kuchezwa, Komasava ikifanya vizuri atasifika Diamond, lakini itasifika tasnia ya Bongo Flava nzima na itasifika Tanzania, bendera ya Tanzania. Faida sio kwa Diamond tu, faida kwako pia. Ukitoa ngoma kali watu watakusikiliza kwa sababu wanaamini Tanzania wana quality nzuri ya mziki. Tanzania tumeanza kuboresha quality ya mziki. Kwa hiyo faida itakuwa mpaka kwa Alikiba, sio tu kwa Diamond peke yake. Kwa kiukweli jambo lina faida kubwa sana. La Alikiba kumpongeza Diamond lina faida kwa Diamond, lina faida kwa tasnia pia, na lina faida kwa Alikiba kibiashara. Simple yani. Media ya Alikiba na media ya Diamond miaka miwili mitatu minne mbele zitakuja ku take over kwenye upande wa media Tanzania. Hili nawaambieni kaeni nalo. Hizi media ndio zitakuja ku take over, ndio zitakuwa media kubwa Afrika Mashariki. Niamini mimi, kutokana na upinzani wa Diamond na Alikiba. Mashabiki sasa hivi wakitoka Tanzania wanahamia East Africa. Media nani kali? Media nani ina content kali? Media nani na watangazaji wakali? Media nani na nini hiki? Media nani na quality nzuri? Bro, itakuwa ni media kubwa baada ya miaka miwili mitatu mbele. Hiki kaa nacho hiki. Na wao wanalijua hilo. Kwa mmoja kati ya Alikiba na Diamond hakuna mtu yote ambaye amechukia, kwa sababu wanajua kabisa wanakuja ku take over. Shauri sana nyie mmeamua kulisoma soko linataka nini. Lazima tuwapongeze. Mmeamua kusoma mashabiki wanataka content za aina gani, mashabiki wanataka tufanye nini. Wote mmeamua kuinvest huko. Hongereni. Akili ya kibiashara. Akili ya kibiashara.